Jamani, kama bahati kukuona.
Kivipi wakati mimi nimemwagiza mtu hajakuja?
Ni nani huyo?
Ni yule tuliokutana naye siku tulipoonana.
Oh, itakuwa Mr. UP huyo. Ila acha mzima lakini.
Hofu kwako tu mzima.
Oh, wow, inaonekana na furaha au kuna jambo zuri lolote litatokea.
Ni kweli na si kitu chengine zaidi ya kukuambia tunakupenda pia.
Wow. Asante, nimekuletea zawadi.
Na mimi, na mimi, na mimi, na mimi,
Kwa hiyo unataka kuniambia nimeokota ndimu kwenye mlimao? Asante, nakupenda pia. Naomba nishike mkono wako.
na mimi nitasema nilotumwa na moyo, nikishindwa kusema nitajona poyoyo.
Unajua kwa nini nimehitaji kushika mkono wako? Kwa sababu kiganja kimoja hakiwezi kutimiza salamu. Halafu lakini uliponipa mkono wako tu basi nimejihisi kufarijika sana. Nitakuwa si mwongeaji sana kwako, ila ukitabasamu basi nitazidi kukupa maneno mazuri ili uendelee kutabasamu. Nakupenda.
Asante, nakupenda pia.
Mr. UP. UP baba. UP.
Kaka Boko, kaka Boko. Nasikia sauti kwa mbali.
Niulize la nini?
Una nini, mbona furahi wewe?
Na furaha sana baba, laitani ningekuwa na pesa. Leo hii ningekushushia ndege hapa ni.
Ndege tena kaka. Basi naomba uniambie tufurahi wote.
Ramasha na Ubale wale ni wajinga mno. Yaani unashindwa kumwenda kumuelezea yule binti kama anampenda. Mimi kibeberu cha mtaa nishamaliza kazi. Zacha wangu baba, mimi namiliki mtoto yule.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba jana mlishaonana? Maana jana aliniambia nikutafute na nikakuhangaika kila chochoro, kila kona ya mtaa. Lakini sijakuona kaka.
Kaniambia isitoshe kwamba siri ambayo huijui, yule mtoto ana kingozi fulani hivi kizuri kama cha chatu, kigusa tu unasisimka
Lakini kaka, hapo huoni kwamba tayari tutakuwa tayari umeshaanzisha vita kwa wale vijana?
kama vita mzee baba. Mimi ndo steringi tena kung fu. Chui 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 chui. Oya, baadaye mwanangu. Nimefurahi sana leo.
Wewe.
Kwa hiyo ulimpenda pia Zacha kama nilivyompenda mimi?
Ndiyo, nilimpenda sana siku tulionana naye na alinivutia sana.
Na mimi, na mimi.
Na mimi pia nilimpenda ile siku ya kwanza ambayo tumeonana naye.
Samahanini sana wakaka. Naulizia kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Kondo.
Ah, yule mzee mwenye kitumbo.
Ndio huyo.
Ah, umefika mama, twende.
Asanteni sana.
Mambo vipi dada mzuri?
Poa, niambie.
Ah, poa, mimi nakusalimia tu kidogo na hii hapo dukani.
Basi sawa, baadaye au?
Haya, poa, pamoja.
Poa, baadaye.
Kwani nashindwa kusema wewe ni mzuri sana, moyo nashindwa kuhema kwa kuwe msichana. Na mimi, na mimi, na mimi, na mimi.
Ah, ubale. Mbona kama sikuelewi siku hizi? Kuna tatizo?
Mbona kawaida tu. Ila Ramasha, ifikie hatua tubadilike, tushakuwa sisi.
Siwezi nikabidi jamani ubale. Haya maneno hivi unaongea wewe au?
Hutaki kuamini vipi? Itabidi uamini tu hivyo. Ni kweli kabisa.
Ah, sawa. Lakini ukiongea kitu najua kuna namna.
Kuna namna nini wakati tushakwambia ukubali?
Kaka, habari yako?
Safi tu. Na
Jamani, naona unaongea peke yako vipi?
Hamna bana, ila napenda kuimba imba tu.
Basi sawa, acha mimi niwahi. Ila napenda kukutana na wewe.
Ah, sawa.
Sawa, bye.
Najikuta nishaanza kupenda kweli. Na mbona ule mrembo upo kichwani sana? Ila sawa, mi bora nifate moyo wangu tu, maana nahisi ushazama kwa upendo wa yule mdada jamani.
Mi sio kwamba sikupendi, hapana, nakupenda. Natoka nakuona basi, moyo wangu upo kwako, niamini, na nafurahi sana.
Kwani nashindwa kusema, wewe ni mzuri sana, moyo nashindwa kuhema kwako we msichana. Na mimi, na mimi, na mimi, na mimi, na mimi nitasema nilotumwa na moyo, nikishindwa kusema nitajona poyoyo. Na mimi, na mimi.
Wewe ndio chaguo moyoni mwangu, nakupenda sana.